Mimi binafsi natoa pongezi kwa coach Matola.
Tola.
Ameweza kupanga timu vizuri na kuhakikisha wachezaji wale wadogo ambao siku nyingi walikuwa wachezi wamecheza.
Ndio.
Amejenga confidence kwa wale wachezaji na timu imecheza vizuri sana kuliko michezo ya nyuma waliocheza.
Ndio. Ndio. Kutoka mchezo wa nyuma ambao amecheza Simba kucheza vizuri sana, mchezo huu umeonyesha namna gani timu inakwenda kuwa na muunganiko. Hii ina maana gani kwa namna ambavyo umetazama mchezo?
Kwa kweli Simba wamebadilika leo, wamecheza mpira mzuri, wameonyesha wana uwezo mkubwa, na mimi nasema wamheshimu sana Matola, wasimdharau. He's a good coach.
Ndio. Tumeona mabao mawili yameshinda, waliofunga ni mabeki. Pengine ina maana gani hii kwa unapotazama kikosi cha Simba?
Kikosi lazima bado kizuri, watu wasio na wasiwasi nao. Kadri mechi zinavyokwenda ndio mchezaji anapata experience na uzoefu, ila wasidharau. Ligi ni ngumu hii. Nimeona Namungo itapokuwa tumewafunga, lakini is a good team, sio timu ya hovyo.
Yes. Unaizungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu?
Ligi kuu yetu ngumu sana safari hii kuliko miaka yote, kwa hiyo hakuna kulaza damu.
Mheshimiwa, Simba iko sokoni kutaka kocha. Laiti ungekuwa kwenye nafasi, kocha gani pengine ungeweza kumpendekeza?
No comment.
Eh?
No comment.
Anatajwa Nabi hapa kure.
No comment. No comment.
Unaonaje?
Nawachia viongozi wenyewe. Lazima tuheshimu, tuwape nafasi viongozi wetu wachague kocha ambao wanaona wanatufaa.
Lakini kama mshauri tu.
Siwezi. Kama mshauri nitamtafuta Mangungu nitamwambia.
Lakini Nabi unasikia ujio wake?
Mimi no comment nimeshasema.